Mambo ya kuongea mambo mengi hapa. Hapa jina tu, mambo ya siasa utangoja mkutano wako ufanyie huko.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Mimi kwa majina naitwa Tom Juma Nyongesa. Mimi ndio acting MCA Wetaluku Ward. Kwa niaba ya Mwenyezi Mungu ambaye anajalisha na ambaye anapeana uongozi, mimi nitakuwa MCA 2022, na mimi nasema hivi kwamba tulipigia boda akawa MCA, tukapigia manamba akawa MCA, mkipewa mlemavu pia akuwe MCA, kuna shida gani? Asanteni sana.
Asante sana, lakini hiyo fanyia kule nje.
Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Hata mimi kwa majina naitwa Agnes Wanyonyi, nami ni aspirant wa Itaruku Ward. Naomba this time tukubali mama aingie hapa na atafanya kazi, kwa sababu mnajua wamama ndio huwa wanafanya kazi mzuri. Hii kiti ya MCA nasema ni kiti cha jikoni, tafadhali peeni mama. Asante.
Unajua kama mnaenda kuharibu, sisi tutapinga kila mtu. Useme tu jina ama niseme jina kwa sababu ninawajua.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Moses Haoya.
Asante sana.
Bwana asifiwe. Mimi nimesimama kwa niaba ya Andrew Musuya Biketi akiwa rafiki ya hapa mheshimiwa hapa Kisaka, wote wanataka kiti ya Kiminini. Biketi akishinda sawa, akikosa kushindwa asalamie Kisaka. Thank you very much.
Asante sana ndugu. Ndugu yangu Rogers, nominated MCA, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Eric, Mheshimiwa Kisaka, Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Eugene ambaye ni waziri, our incoming governor Mheshimiwa Chris Wamalwa na wanamatanga wote na wasalimu hamjambo. Mulembe, mulembe swa, mulembe te, mulimoyo. Kalakho masikako. Kwa majina naitwa Rogers Barasa, mimi ni MCA katika County Assembly ya Trans Nzoia, natoka pale Kiminini. Kwanza kabisa nasema tu pole familia. Eric Rakambole khosendi pole, sikile family nese ngimanyire. Ne wewe uli kiongozi wa siange osio natile microphone wisendanga. Pole sana familia, ni uchungu sana.
Konaka.
Ni uchungu sana kwa familia kupoteza watoto kwa mwaka mmoja, karibu watoto watatu.
Konaka.
Unajua mtu anapozaa watoto huwa anataka watoto wake wamzike, lakini kwa bahati mbaya mzee amezika watoto yake. Tunasema tu pole, ulilie kwa Mungu, yote yatawezekana. Na mahali kama hapa ni mahali pa huzuni sana, sio mahali penye hata unaweza kuja usimame na upige siasa. Si namna hiyo? Hapo ndo anga anonya na wecha wewe mawasa bila uchikura kweli. Abe uona kakumurwata abaso ulumula mtawe. Lakini semba bola sendi bale bemusalile Mheshimiwa Chris chingile kijayo chukura 2022 abe governor Trans Nzoia. Ndio mnoko.
Asante sana. Basi wacha Mheshimiwa Kisaka naye amalize, alafu tusonge mbele.
Asante sana. Mimi sina maneno mengi, nilikuwa nimesema hapo awali. Saa hizi ni MCA Kiminini na Mungu akipenda pia mkiweka mkono 2022 pia natamani niwe mbunge wenu. Nachukua fursa hii labda Mheshimiwa Jeff useme jambo, alafu Mheshimiwa Speaker akuja achukue program from there.
Asante sana ndugu Kisaka, tunakuombea. Mheshimiwa Wambalaba, karibu.
Asante. Kwa majina, mimi ni Mheshimiwa Jeff Wambalaba kutoka Macheo. Nimetoka matanga mengine na nimekimbia kuja kusema tu pole. Tuko pamoja.
Asante sana. Pengine tungependa Speaker wa County Mheshimiwa Werunga uendeleshe program kutokea hapo. Unajua, naona wananiambia nikupatie masharti, lakini wewe ni kiongozi wangu, siwezi kupatia masharti ingawa nitasimama karibu. Thank you.
Kila wamanyire sienda khukhola Jumanne. Asante. Asante kalao mwami Andrew. Kwa majina mimi naitwa Werunga na mimi ndio speaker wa County Assembly ya Trans Nzoia. Hivi leo mimi nafahamu kwamba watu walikuja mapema sana, walianza kuketi hapo for the last 5 hours, na hata mimi nimekuja tu nyuma. Nitafuata mtindo wa kuwa mfupi sana.
Familia ya Wandabwa, marafiki wa hata mlipokuwa mnazungumzia juu ya kuchoma nyama mbuzi every December huwa sikosi. Na mimi nilikuwa napatiana marks baada ya kuonja nyama. Now of course Oliver has been leading. Na last time kulikuwa na dispute. So this family tunaifahamu sana. Tumekuja hapa kama jamii wa Trans Nzoia na wananchi wote ambao mmekuwa mkija katika hii boma. Tumeenda matanga, but this one is so painful. Painful indeed. Nahitaji kuombea familia hii, tuwatie moyo kwamba Mungu atawalinda. Naombea Mungu to stop all this that is happening in this home. It's painful sana sana. Kwa sababu hapa hata siasa haiwezi kuwa mingi sana. Nakufahamu muda wa siasa umefika. Wana bantu nga bawulira chinyimbo bala baba bukhebi baba barenga barenga bakhebi wako hapa. For us everybody is arranging kuanzia hapa. Hapa nyumbani tutapanga siasa ya hapa nyumbani, ndio baadaye tuone Nairobi. Tuanze ya hapa kwanza. Kisha maliza tuangalie Nairobi. Leo kina Eugene Wakapa na Mheshimiwa Mukhisa Kituyi. Watu hawa hata mashabiki wao hawakui wajinga, pia wanaweza ona who should be replaced hata kabla coach kusema na who is playing well anaweza enda the next level, whichever. Na wananchi hata sasa Kenya mzima they already know siasa ya Kenya inaenda wapi. Sasa mkikuja hapa msikose kutuambia because we know. Na hata nyinyi mnajua, tell us what you know. Kenya inaenda wapi? Watu wako hapa wasikia wamekuja chungu mzima. You can't hapana jaribu kufanya fanya ujanja ujanja kupita katikati hapa. Tell us the truth. Where are you? Watu kutembea usiku wanakuwa mahali pengine, mchana wanakuwa hapa. We stop it. Tell us the truth. And you defend your position completely. Kama umesema unaenda pande hii, tetea mchana na usiku. Kama huko huku mchana na usiku. Hapana ukora unaenda huko usiku, mchana huko huku. Let us say the truth na ili tusiconfuse watu wetu. Uangalie njia fupi ya kusaidia Waluhya wapate uongozi. A short one. Angalia vile Mulila alifanya, angalia vile Wamalwa alipima. Wakati akiwa na Ford Kenya, akiwa second vice chairperson. Alichunga namna gani? Mkenda mrie na kumanye. Ndio nataka nijue kwa sababu I've told you to do that. Wakina Mukhisa Kituyi, you are here, you should tell us. Mnataka tuende namna gani? Sisi hapana nataka kungoja mkisumbua sisi hapa. Kusumbua sumbua hapa. Tunataka pia sisi tusije tupige kura ambayo sio ya aibu. Nataka kupiga kura yenye ukirudi nyumbani uko sawa, unafurahi, umefaulu.
Nilijua katasema hivi.
Maneno mulolele. Mulonda huna, mulo humbune na mwesi paranoti. Waye na yakulonda kukenda urie, mukubolera nani. Samuel Werunga kenja museneti. Natembeyo mwene bugabana nani. Na babindu biwa, byene byosi hata baba. Baba bikusumbua kila siku saa nenya mlosi Naomi ali Naomi Okulu. Nataka nimalize niitishe Dr. Noah Wekesa. Noah Wekesa huwa ati anaona leo ni leo.
Bwana asifiwe. Pole sana mama na baba, familia ya Wandabwa, pole. Tumekuja kusema pole. Uchungu wa mwana aijuaye ni mzazi. Pole sana. Takuwa mfupi. Kwa majina ni Mama Naomi Okul, kiti cha Women Rep. Mliniambia ningoje, imefika wakati. Mungu awabariki mnapoenda kunipa hiyo kiti. Salamu kutoka kwa baba. Ebila ibile bili munyanji.
Haya, unaona? Yaani msimamo, pana ujanja ujanja, straight to the point. Pana mambo ujanja. Daktari Noah Wekesa, mchomba mwenyewe, mtu wa kupima uzito uko namna gani? Kuja sasa. Musaipanga solano efulasa eriota. Pase hesabu tuangalie maneno leo.
Anyola bisoleli bino mala khane khaemba aumia, khaemba mala wenyala basoleli.
Hawa watu wangetoka mbele.
Huyo ananiwekea mtihani ya nini? Mtoto wangu Fatma na watoto wako Dylan na Salma.
Margaret na Joseph, sisi ni familia. Labda watu wamefikiri nimekuja hapa siasa. Ese nichire okhulira masika komwana wanebula. Joseph na mimi tunatoka mbali sana. Yeye alikuwa na bookshop hapa Kitale na mimi nilikuwa na chemist. Tukajuana. Na sikujua ya kwamba baadaye mtoto wake atakuja kuolewa na my nephew. Na sikujua pia ya kwamba kijana atatoka kwa boma hii naende aoe Lucy kutoka kwa boma yangu huko Webuye. So we are related here. Mukhakira murishe nichire siasa ta. Senichire ano saa 4. Mala nikhale, mala Jane wakhupire, Jane ule singira kwa bandu bamanye. Jane unala singiranga women representative. Ne Natembeya no kenda, kenda nende musiere uno. Ne waliwo khukenda nende musiere uno, hey, kala khunyola. Jane alinipigia simu akasema, "Noah, come quickly, kanisa iko, lakini hapa hakuna siasa." Ko khuuka anganichire nanyola pastor bari Marianne. Mala Marianne uno wakachula makhuwa kawere bulayi nawulira kabisa. Nendola wingire musiasa. Waloma ke siasa. Nendoma ndi, "Jane, umbolere ori siasa seliyo ta. Ne pastor mwene alakachula se siasa. Arikhane wa Munyinyi, arikhane wina, mala waloba khumanya ari Natembeya ubere ano ta." Nono, Marianne is my neighbor huku Kinyoro. Kheche ingo khubolere ndi omundu okachula naye, omundu bari Natembeya. Nowundi bari Jane Wekesa. Kheche ingo. Sikira kanisa yiyeyo, ewe nende esie nende your father-in-law, nifwe khwanja khumbakha ekanisa eyo kheche. So today I came to mourn my relations here. If you came for siasa, it's okay. Lakini siasa ya siku hizi, watu wanaenda kwa matanga na wanafanyia siasa hapo. Tena wengine wanaweka pesa mbele. Efwe khwengira mbunge without giving anybody money. Na money, ukipeana money saa yote, saa yote, hiyo ni corruption. And one of the worst things that's happening in this country is corruption. So, wewe ukiomba kura kwa sababu una pesa nyingi, bahati yako. Lakini I know that Kenyans are very clever now. Wanaweza kula pesa yako na wapigie yule ambao wanapenda. Werunga, nataka niseme nani atakuwa president. Hiyo naenda kusema, lakini sio leo. Sio leo. Sikira Eugene wikhale ano. Mukhisa Kituyi ubere ano. Chris Wamalwa ubere ano. Wina undi ulia? Natembeya sinimalira kake. Simwakhalola nikhale naye. Kavari sinenya Natembeya andi mbuyireyo nacha abundu wandi. Esie ka Natembeya namala. Nono nimalira kanje, khabeyo indalo, nendangasa, nalanga senywe mwesi, nemwicha khwikhala, nemubolera wicha khuba president, 2022, lakini bulano tawe. Orio, Werunga kubula.
Ano? Ndekire bala busikha so bebumali sana ta. Yabona. Wacha tungoje siku nyingine. Nataka sasa nichukue nafasi hii, nimeona rafiki yangu aliyekuwa mbunge kule Webuye and a friend to this family, Saul Busolo. Akuja aseme kwa dakika moja. Busolo, manya bindi no mukenesi wangale mbugata bindi khulolo makheno nenye mulomakho tofauti weyo no chunga nano chunga sana.
Thank you, Bwana Speaker. Family ambayo imepoteza ndugu yangu Oliver, kanisa ambayo imetuandalia hii sherehe, waheshimiwa walioko hapa, Waziri Eugene, aliyekuwa waziri Noah Wekesa, aliyekuwa waziri Mheshimiwa Mukhisa Kituyi, wabunge walioko hapa, nimeona Mheshimiwa Mang'oli, waheshimiwa PS walioko hapa na wanamatanga wote na itikadi zote zilizoko hapa, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ya kwanza ni kusema kwamba Oliver alinipokea huko US miaka ya 1980s. Mimi nilikaa Marekani 5 years. Na kwa hiyo miaka kulikuwa na wakati ambao nilikuwa Kansas na Oliver aliniangalia vizuri sana. Oliver was a loving fellow, as my brother Wakoki Kufwafwa said, a man of faith, a man of friends. And I just came here when I heard about his demise, nikasema wacha nikuje nifariji na family. Sitaki kupita hapo, Bwana Werunga kisiasa, mimi niko kwa mrengo wa Dr. Mukhisa Kituyi for president.
Very good. Yani bandu barura straight no defend the position however how. Sasa kwa sababu ya wakati nimeambia hapa be kanisa iloluwa kunya kwakela wasana barikuha bakhola bali abundu andi buri bwakhandilangana nakhula bamonya nesiri busa embola anenya for this time nite area MP aspiring governor wetu Dr. Chris Wamalwa Kenya kuba governor Trans Nzoia. Karibu mwami. Nonya kenga wabona obone no wutulakho nobone yeyo kabaliwe wabone no wutulakho tu kumanye.
Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Basi kwa niaba ya familia yangu, watu wa Kiminini constituency na Trans Nzoia County kwa jumla, mzee wa Ndabwa pamoja na the captain's family, tunaleta rambirambi kwa hii familia na mama mjane na kusema poleni sana kwa kupoteza kijana wenu Oliver na mzee wako mpendwa Oliver. Hii bomba tumekuja mara kwa mara kwa sababu ya matanga, na ule shetani amekuwa akirudia rudia kwa hii boma, tunakemea na kusema shetani afanye nini? Mzee pole, najua umelia sana kwa kupoteza kijana yako. Sisi tukiwa Wakristo, in the book of Ecclesiastes the Bible says there is time for everything. There is time to be born and there is time to die. Oliver ameenda mapema sana. I know as a parent, wewe utakikani ubari watoto wako, una expect watoto wako wakubali wewe. Lakini Mungu akampenda Oliver zaidi. Na kuomba ulilie kwa Mungu. In the book of Revelations, the Bible says it's only the Lord who will wipe all your tears. Mzee wa Ndabwa, pole sana. Mama mjane, pole sana pamoja na watoto wako. But again in the book of Psalms, the Bible says, He's the father of the fatherless and is the protector of the widows. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama mbunge wa Kiminini nimepoteza. Kabla sijaanza siasa yangu, mimi nilikuja kwa huyu mzee wa Ndabwa, aliniita hapa. Akaniuliza, kijana, Unataka kusimama? I don't know whether mzee you remember. Na mkiwa na mama. Na nikaambia mzee nimejipima na mimi nataka kusimama. Tulikuwa na watu wengi, we competed. But I thank the Almighty God and the people of Great Kiminini constituency. Mkanipigia kura nikakuwa mbunge wenu. Mara ya pili vile vile mkanipigia kura by landslide. And I really want to thank you. Mimi, I've never been endorsed by anyone. I've only been endorsed by hao watu wa chini au watu wa chini chini. Na kabla sijamaliza speech yangu nimeona Dr. Susan, wacha nikuite, unataka woman rep una compete na bibi anaowekeza, pia wewe kuja ulie, alafu watu ndio wataamua. Ama namna gani? Yes, Dr. Noah huyu ana compete bibi yako, lakini usione mbaya, wananchi ndio wataamua.
The family of Oliver, parents, siblings, akiwemo Andrew, my friend, na mama mjane, Mama Fatma, I have come here to bring my sincere most condolences to you and especially to Baba and Mama for the loss. Mola akaweze kuwafariji, akaweze kuwatia nguvu. Na kwa sababu muda ni mfupi, balisomukehe senjelekela bakhuluta sakali kario musakhulu nowakakhaloma mani khocha wanje ni sasa khocha chimbilo chino cha bandu banyala khutima. Sasa khulenya abandu bano abene banachagua, na huyu Mungu aliye juu sisi tunamuomba kwa unyenyekevu ukaweze kutusaidia sisi wote ambao tunaomba viti, hao watu wakatuchague, si namna hiyo? Ese bana khumicha emichanga lakini chisa chawele senda micha ta, lakini maye murimbe efwiliyo na nakhamicha Chris Wamalwa ngefula yipe ya bugavana nefe siasa khwamalile. Si nimesema mambo yangu. Mungu awabariki sana.
Haya, haya, asante sana. Huyo ni Mheshimiwa Dr. Susan. Basi mimi nikimalizia, unajua Mheshimiwa Speaker umeniambia niseme niko mrengo gani, si ndio? Unajua mimi nimekuwa kwa siasa na kabla sijasema, Andrew, nakuletea condolence ya Mheshimiwa Moses Wetangula, who is my party leader in Ford Kenya. Na sisi katika Ford Kenya tuko One Kenya Alliance. Tuko na Musalia Mudavadi, tuko na Moses Masika Wetangula. Na nyinyi wananchi, when the right time comes, nyinyi ndio mta decide. As we move forward, we are going to have a lot of political realignments. Who knows? Maybe by next year we'll be in one side. Lakini sisi tukiwa hapa, mimi na represent One Kenya Alliance, tukiwa na viongozi Musalia Mudavadi hapo, Moses Masika Wetangula, Kalonzo Musyoka na Gideon Moi. But I'm aware that there are negotiations going on. So by next year, you never know. Maybe we'll be together with Mheshimiwa Mukhisa or whichever other presidential candidates. But kabla sijamaliza, as a national legislator, I want to say this. Constitution inasema kila mtu ana haki, free movement under the Bill of Rights. Sisi tukiwa wanasiasa, you have the freedom to campaign anywhere in this country. And I want to condemn the violence that was in Kisumu, Kondele, wakati deputy president alikuwa huko. Sisi tunaomba tukiwa vijana ama mtu yeyote aepuke na siasa, political violence. Let's have tolerance. Wacha kila mtu auze sera zake, na nyinyi wananchi ndio mtaamua nani atakuwa president, nani atakuwa governor. Mimi sina ubaya na ndugu yangu RC. Nimeambia tu atoe uniform, hao wananchi ndio wataamua nani atakuwa governor. Wakisema ni yeye, nitasalimu amri. Wakisema ni mimi, usalimu amri. Ama namna gani? Wananchi ndio wanaamua, naweza karika rio. Mama Yesu afume. Mswahili anasema, mzungu, better the devil you know than the angel you don't know. Sisi tunatembea hapa, kila mtu auze sera zake. Mimi nimekuwa mbunge wa Kiminini, and on national matters, when it comes to national legislation, Chris Wamalwa has been rated number 1. Nimepigwa namba 1 Kenya mzima. Makofi kwangu. Basi sisi tutafanya siasa ya amani, umoja na upendo. Hawa wananchi ndio watachagua gavana ni nani. Sisi tumejua ya kwamba Trans Nzoia tumekuwa mstari wa msiembe when it comes to matters of development. Ukiingia town unakutana na potholes town. Na speaker, wewe ukiwa hapa kama speaker, you provide oversight.
Sisi tutafanya kazi na wewe. Sitaki kuongea mambo mengi, mnajua uongozi inatoka kwa Mungu. Mama Mary Ann mwenye alihubiri, nasikia ulihubiri jina yangu na Mungu mume ameona Chris Omande naenda kuwa governor. Asanteni sana na Mungu wa amani awabariki.
Asante. Yaani hii siasa ni kali. Mheshimiwa Chris, wakati nilimwambia pigia Bisau usipigie Khaemba. Chris yabela akhwira. Sasa tunajua, nataka sasa nichukue nafasi hii. Nafasi hii nichukue kumwalika Mheshimiwa Mukhisa Kituyi aje awasalimie na aomboleze nasi.
Siangalika nini gavana bwana.
Urekere syakho basi na baloma wesi basi. Babulayi.
Asante, asante Bwana Spika. Mbukile ndi Chris alarekeresia nafwesi khumubolelekho nibyo bandi bakanakana. Ekyo kimiwa ke Rwanda. Efamily yomusakhulu Wandabwa, balebe bosi bebokoli nende bamuhere eno bamasika. Let me start with first appreciating the contribution made by the organizing committee in the US for bringing back our brother after his demise. It pained me when I went to greet Mzee, because a short few months ago I greeted him exactly where he's seated when we were escorting his daughter who died in Australia. No kama yerusu kutonya wamonyela mulubukusi no wesiye sauti yasi. Munipatie fursa kwanza niseme jambo moja la kitaifa kwa Kiswahili alafu nirudi ya kwamba ya huku nyumbani. Mimi miezi 10 nimekuwa nimerudi, miezi 9 tangu nirudi kutoka Ulaya. Nimekuwa na stajabu. Ukitembelea kila pahali unaona maskini ana simu mbili. The poorest people are the ones with two phones. Nilikuwa najiuliza kwa nini maskini wana simu mbili, tajiri wana simu moja. Ndio nikaelezwa ni moja ya kufuliza na moja ya kutumia. Alafu nikitayarisha nikifanya utafiti kuhusu nchi yangu, nikaona Kenya hii sasa kuna watu milioni 14 ambao wako kwa Credit Reference Bureau, CRB, kwamba wana shida ya kulipa madeni yao. 14 million people. All are adults. Inakaribia kuwa 70% of the active adults in Kenya wako Credit Reference Bureau case, wana struggle. Na jambo la tatu lifuatilia ni kwamba serikali ikipitia Central Bank of Kenya imesukuma riba kutoka kwa banks kuwa chini. Like Hoi anakopa pesa kwa Fuliza na M-Shwari analipa riba 80% hadi riba 300%. You borrow 1,000 shillings and you pay back 4,000 shillings. This is daytime robbery. Mabwenyenye wanaiba pesa kutoka kwa the most vulnerable wenye wanakopa shilingi 1,000, na hakuna sheria inazuia riba, interest rates kuwa zaidi ya pesa walikopa. Na wasihi, we must add our voices together. There is no economy which grows when the poorest are sacrificing everything to the richest who don't need it. Nalomile khakalukhekhengo. Esese nirebanga ndi mula sina kukwabao niko Baluya banyolakho haki yabwe mu siasa ya Kenya. Mali chibuli bejanga only 1 5-year period. Etamu ya kwanza ya Mwai Kibaki. Niyo kaba nende vice president Omuluya, aba nende local government minister Omuluya, trade minister Omuluya, minister wa labor Omuluya, attorney general Omuluya. The worst Is now. Khuli ne Eugene yeng'ene. Noli khulomakho khuli efwe ba Western Province, Western Province selikho nende minister hata mulala ta. Nono wireba oli sina sikila, sikali bali sikila Mheshimiwa Kibaki mubi ta, I mean Mheshimiwa Uhuru mubi ta. Oloma oli sina nisyo khwakhola syakhuwa kamani ka 2002 nisyo khukhakholile sayi tawe. We entered politics on the retail market. Let me explain. Efwefwe ne khwimia Wamalwa kayima bu president bwa Kenya. Khwamanya khuli lukali lwakana salaba president ta, lakini alenyosia bandu befwe. Bandu befwe balepa ekura, bandu befwe balebona bali bali sindu silala, bandu befwe balaba nende sikopo sili nende chichefwe. Nicho nekhucha khukachono kuno khuloma khuli nokhakhuwele sino ta, khukhwimana sino. We had some leverage. The best example omundu umanya khukhola leverage ngene bamulanganga ba Raila Odinga. Raila Odinga saungakho serikali kumukhono ta, saungakho omundu ukundi kumukhono ta. Kabusia bandu bewe sali khupilese khupilese. Bamukhaya ekura mala sayaruka Kenya. Bambulile ekura yawe khwakana tulisambaratika khwasalanikha. Niyo Ford Kenya yabukula kheyi, Ford Kenya yatila kheyi, ODM yakhwabasia kheyi, ANC yatila kheyi. Mala lukhwamayo saliyo onyala kaloma ali khurusa khumatoche khwikhale fwesi munju mala nekhukabane sanga yo khulome khuli khukabane nekhukhabaka ta. Khusabila munuma. Khwala khukhebulila kamenaka. The next election will repeat the same mistake we've made. Khulacha khusaba, bali khucha khusaba bonanga basyange bekhale khu chisimu echo bali balinde babalange mukari. Mao consultation bali khwamulangile murureyo mulungo oyu kumukhono. Yani wakhabona kurima, mala bandu nibo bala bakhukesya efwe mbolanga bandu ndi okhulisia abasio omukhasi wo kutulu ne wekhale. Kurima kwakhukhaya mukari wikhola oli khwolokho buna mundu. Mala oli nende chisoni, uli nende kurima mukari. Bandu befwe khukhakalukha siasa enyuma khubira niyo Michael Wamalwa abele kakhwosia ta. Sayi fwefwe mbele Mukhisa, abele Eugene, abele Natembeya, abele Eseli, abele nanu, khuloma khuli our community is bigger than any of us. Khubirananga khubidala khukachula oli khukhikhanakho, lakini khuli nende historical responsibility khuli khuyimane khuwambanie bandu bano khube silala. Chikura chewefwe chino chikhakhalasikhakho tawe. Ese sangala mbo basyange khulawulilisiananga kho khukachula. Bandu barebanga bali Kitui sino nokhatangasia syama sebamanyakho bali ndalomanga ndi khanje kala babasyange bano bosi khwafukilisiana khwaloma khuli khakhwingile munyungu ndala. Aba nafasi musyama esyesyo ngabakho chindala bangabakho khukabana ngenju yomundu mulala mala khwame khuli sindu silala. Khwakhacha mukura mala ekhole ekindi yabukula bu president aba mumbakilo khwikhala akari sekhwakhala khunuma khuli khukholekho sisa ta. Sayi mubone eyo niyo siasa yangaki khwambania bandu khusalile khube nende bunyindafu nende humility mbu echangamoto ye bandu befwe seli khusila wanjukindi ta, eli khulila engunyi ye bafubi bakhwamakinia. Asante khutekeresana.
Manya we siakhenya khukhaya wasi. My mister, you know, international mundu wa UN. Nono mwakhasukuma lusika khumka ne yushe kumukhinga. Aba yafumbusye sirafu. Aba yafumbusye sirafu. Nenya nafasi ino kwa haraka sikia banalile siya belibi. Ndange governor we county ya Trans Nzoia, George Natembeya. Yakhulakendanga naye, tunatembea. Wakati nga bafuna ebunge, na wesi ufula uniform, lakini siyesi afula. Sikia be bunge yawe. On equal ground baya, na kusumukha wasi.
Asante, asante sana Mheshimiwa Werunga, Papa Wandabwa, Mai Margaret, Mulamwa Fatuma no the family, bayaya, bajirani, family, jamii ya hapa, hamjambo. Esese sesi nenya jumuike nende basyange khurera rambirambi change khu family yomusakhulu Wandabwa khutibya omusoleli wewe.
Musoreri mukhulu oli umundu we mukona kabisa. Notibya omwana oba nende sibelwa sikali, nefwe anano pamoja nende ekanisa ekasi yefwe khukhusalila mwoyo kulume, khumanyile khuli lifwa liliyo, lifwa liliyo lyama khale. Esiku yona yolile Wele nakhulanga nofukilila ocha tu. Nefwe fwesi khuramire khumenya nakhwipima khuli fwesi esiku yefwe ekhole sikali kario. Nenya ndumekho sa kamakhuwa kabili kataru kari mwamanyile muli nemile nenya khwima gavana wa Trans Nzoia. Nese nabele administrator kimiaka 25 sayi, nanja khuba DO, naba DC, naba county commissioner, sayi regional commissioner. Makhuwa ka field administration aba nolile khumwisho, senya nabakho omundu ukundi tawe kanikele PS namwe nga mbe CS. Lakini nabona nakhendelea khunina engaki ngeneno bindu sekhabicha bulayi tawe. Bandu befwe khabaumia lukali sana. Khukhwamila 2010 nakhuba nende devolution mpaka sayi kimiandu kilamanga Nairobi kakiola khu Trans Nzoia khu county Kitale nakitibila abwenao. Khwakhakenda khungila kino kyosi ata luno mheshimiwa kakhaba nakhaba Kiminini mbakho engila Kiminini ata endala eli nende elamu ta. Yesi kakhasunulanga sa milowo nga ese nga nakhasunulanga milowo kene. Hakuna maendeleo, usidanganywe na mtu mbao ta. Babandu befwe nabalwala bona wanda yuno kalwalile sana acha mu hospital. Bulwale bwa kansa burafu nga mheshimiwa abela nano kaloma mheshimiwa Mang'oli. Mayi wange omwene kafwa nende bulwale bwa kansa bwa breast cancer. Nono aloma ali burafu, mimi I know, manyile. Lakini nolola chi hospital cha Trans Nzoia chifwana chiri. Hata busa malaria yakhutila busa ekhupa busa ekhupa eno okhola oriena nofwa. Khwende chi hospital ta. Mala hospitals, health sector ila 100% devolved. Khwenya khupange sina mwakhamba nafasi. Kila sina nyamba nafasi khumukholele kazi. Sitaki kuwa mkubwa ya mtu mimi. Nataka kuwa mfanyakazi ya watu ya Trans Nzoia. Tutakuwa na uwezo, tuko na mali ya kufanya kazi ili tusiweke hospitali ambayo inatumika kama loophole ya kuiba pesa. Hospitali inajengwa miaka yote na haifanyi kazi. Watu wetu wanahangaika, inatakana kuwa katika kila kijiji tuko na hospitali, iko na madaktari, iko na madawa. Hapa watu wote Trans Nzoia, hata waziri wa afya mwenyewe akikuwa mgonjwa anaenda Ziwa, anaenda Moi Teaching and Referral Hospital, ama anaenda wapi? Anaenda Kapenguria. Mayi busa mwana kamulya, mtoto akimukula mwana mwana ali omundu musiru sakola mu hospital ta. Litoka linya lyamukhinia khungila okhuku lyamukhinia khungila ata kebula omwana samanya kebule sangapi. Chingila chonekha, chingila mbayo tawe. Na bandu befwe sebaenda chititle lundi tawe. Trans Nzoia bali food basket ya Kenya, lakini Trans Nzoia only 20% of our people bali nende title deeds, 80% hakuna title deed. Na kama huna title huwezi hata kwenda kuchukua pesa kwa bank ujiimarishe kilimo. Trans Nzoia is the only county in this republic chisendi cha AFC na chicha chilanga Nairobi sikila bantu bali nende collateral, bali nende title deed khucha khwikopa chisendi tawe. Khwenya khuchenja bindu byosi sayi khaukhaka khuli nende about 12,000 title deeds ili mu pipeline, kenyekhana president kecha ane. Alafu kimikunda kiramire khwakhola khusaba ba viongozi bakali bakha surrender the original titles ta. Ibita bye basungu kimibofu kino bakha surrender ta. Please, wherever you are, surrender those title deeds. Khuyeta nalala bandu befwe banyole nini? Banyole title deed. Corruption ni bandu befwe yaumisia bandu befwe. Balala baloma sana bape munana basuna mungaki. Lakini corruption Trans Nzoia onyola omundu bamwamudie department, lakini chief officer we department is richer than the department. Mwabone kama khwomenako chief officer wimela kimiandu kyenywe omwene omutajiri khukhila department ngene. Ata nyala kakopia department chisende. Kila bwifwi. Kila bwifwi. Kenyekhana khunyisha bwifwi buno bwosi nakhunyola chicontracts na chili chitenders khuwasa bandu befwe anano. Neli barabara ino khung'ona khuwasa bandu befwe khung'ona barabara icha mpaka Tulwet khuwasa omundu anano. Nalia chisendi nakombakha inju khumanya sa khulukuyu ukoko barabara yefwe ni, si ndio? We name them and shame them, si ndio? Efwe nakhwanja ekasi khulatangasya kimiandu khuli nakyosi khutangasya. Mula natembea vijana khatoka khatiti mala kasayi kachakile khukula kimitoka abakhakeba chisendi nyonyo mukhapa chimbi ta abakhaniba mwaulile khukende khurio khuri. Nese kimiaka 25 kino nabele mu executive. Ekasi ya county governor eli executive. My colleague and brother Mheshimiwa Chris ali parliamentary, ali mu legislature, khung'ona sheria, khu oversight, khu represent abandu. He has no idea how to run a bureaucracy. Samanyi kanjila waye. That is the work I've been doing myself.